Haleluya. Kwa hiyo Ibilisi jinsi anavyo, yani jinsi sauti ya Ibilisi inavyoweza kukuchukua ni in a way that anakubeba, yani kama vile nikueleza sasa ilivyomtokea Yesu wakati alivyofunga zile siku 40 akiwa anamalizia siku chache zilizobakia. Unafikiri Ibilisi alimtokeaje Yesu pale? Alimtokea kama nyoka? Alimtokea kama mtu? Alikuwa na umbo? Kwenye baadhi ya movies wanaonyesha joka kubwa linakatiza hivi, linaenda lina na zile ndimi zake hivi linamwendea Bwana Yesu. I don't think that that is the case. Sidhani kama ndivyo ilivyokuwa. Ninachojua ni kwamba Ibilisi alimchukua, na Biblia inasema akamchukua akampeleka kwenye kinara kirefu ambacho kimeusimamisha ule mji, akamwonyesha kufumba na kufumbua mara moja tu, akamwonyesha miliki zote za dunia. Kwa hiyo at that point Yesu alikuwa anaona kama vile yeye ndo ameamua kuona, amechukuliwa in the soulish realm, kachukuliwa katika namna ya, yani ni kama amepewa kuona, amepewa kujiona, amelazimishwa kujiona, anajiona vile ambavyo wengine wanataka ajione. Of course siku hizi imekuwa more pronounced, watu wengi zaidi wamegundua hiyo subtly, kwa wanawatengenezea wengine kujiona vile wanavyotaka wao wajione, yani wanakamata akili za watu. Kwa hiyo akili za watu zinavutwa tu huku na kule na kule na kule, wanapelekwa huku na huku na kila namna ya mafundisho. Kwa nini? Watu wamejifunza jinsi ya kukamata akili za watu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo inatokea, yani nikisema katika ulimwengu wa roho, labda nirejelee niseme katika ulimwengu wa ndoto, yani kwa unapoota ni kwamba unachukuliwa, wewe hukuamua kuchukuliwa, kinaondolewa, kuna kitu kinaondolewa katika nafsi yako kinaitwa utashi na dhamira. Hivi viwili vinaondolewa. Nafikiri aidha utashi au dhamira. Ni dhamira, eh? Will. Will ni dhamira, sio utashi. Utashi ni ujuzi wa, yani ni ile uwezo wa kusema ni mema au ni mabaya. Na hivi vyote hii dhamira, hii utashi huu ulikuwa introduced baadaye, hakuwepo mwanzo katika uumbaji wa Mungu original. Mungu hakumuumba mtu na ule utashi, ule ujuzi wa mema na mabaya, ule uwezo wa kupambanua kwamba haya ni mema na haya ni mabaya. Sasa sijui ni uwezo au ni nini. Kwa Kiswahili tunasema uwezo, lakini kwa Kimombo wangeweza wakasema conscious. Ile conscious haikuwepo mwanzoni kwa sababu mtu alikuwa kishapewa kabisa mema tu, alipewa uzima tu, yeye concentrate na uzima tu, hakutabishwa na kuanza kupambanua. Mungu hakutaka kumtabisha aanze kupambanua mema na mabaya. Alitaka yeye moja kwa moja ayuko connected na mema tu, ajue mema tu. Ndio ile inakuwa referred to as tunda la uzima. Mungu alimpa mtu kula tunda la uzima. Na naamini kwamba alikuwa anakula tunda la uzima all the time. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kusema alikuwa hali tunda la uzima. Matunda yote yalikuwa kwenye bustani yalikuwa ni tunda la uzima, ni matunda ya uzima. Kusoma Mwanzo 1:29 nafikiri. Anasema nimewapa matunda yote, kuleni. Kwa ukienda kwenye Mwanzo sura ya 3 pale, Ibilisi anapokuja kumshawishi mwanamke anasema eti Mungu amesema msile matunda yote kabisa ya kwenye bustani. Ndio maana naamini kwamba Mungu alikuwa ameruhusu kwamba mtu Ale matunda yote ya kwenye bustani, na matunda yote yalikuwa ni tunda la uzima, yalikuwa ni tunda la uzima. Kwa mtu alipewa kula uzima, kufahamu uzima, kuconnect na uzima tu, hakutaabishwa na ujuzi wa mema na mabaya. Kwa ile kwenye nafsi ile utashi ule ulikuwa introduced pale, na hapo ndipo Ibilisi anapokuja kuondoa sasa ule utashi. Sasa ule utashi, kwa mfano, ngoja nieleze kidogo. Ule utashi unakuwa invoked, unachochewa na Torati na ile sheria na vigezo na masharti. Sio lazima iwe Torati tu. Kwa mfano, kama unaishi kwenye nyumba, umeambiwa usiangalie, kuna chumba fulani, hicho chumba usiingie, na wala kitasa chake usiguse, wala mlango wake usiuchungulie. Yaani ndani yako kuna namna inakwambia kuna nini kwenye kile chumba, kwa nini nimekatazwa? Nataka, yani ina maana yake nataka kuona ili nini. Ukishaona basi tu, haina maana yoyote, haikujengi, haikusaidii, lakini nataka tu, nataka tu, nataka tu. Ndiyo hali ya mtu ilipofikia sasa. Nirudi kwenye mada kwamba sasa wakati wa ndoto ule utashi, kwa sababu ulikuwa introduced tu, na inawezekana shetani anahusika, basi unaondolewa ule au unazibwa ule. Unapoota wewe unachukuliwa bila wewe kutaka, bila dhamira yako. Ni dhamira, sio utashi, bila dhamira, yani bila kutaka kwako. Of course, kwa hivyo viwili vinaenda pamoja. Kwa hiyo utashi manake ni ujuzi wa mema na mabaya. Dhamira manake ni ile will ile, yani kwa maana kutaka au kutokutaka kufanya jambo. Kwa hiyo pale kwenye bustani Mungu anataka wewe ufanye maamuzi, lakini pale kwenye bustani mtu akaamua kuungana na Ibilisi. Ina maana alisarenda ile will yake kwa Ibilisi. Somehow alisarenda, ingawa hakuiachilia moja kwa moja, bado alikuwa nayo, lakini ikawa corrupted, kwa directed kwenye kufanya mambo ya Ibilisi. Kwa hiyo kwenye ndoto sasa ile will inakuwa manipulated, inakuwa kama vile wewe ndio unayetaka kufanya kitu fulani, ni ndio unayefanya. Yaani nataka kula kwenye ndoto, kwenye maono ninaona chakula, ninaenda sehemu fulani, nimepotea, ninakimbizwa, nimeshindwa, nimechelewa, vitu vya namna hiyo. Au niko uchi. Kwa wakati mwingine unaota kwamba uko uchi. Kwa nini? Yani ni hizo zote ni namna za condemnation. Umeshindwa, it's a condemnation. Umechelewa, it's a condemnation. Hufai, unakimbizwa, uko uchi, vyote hivyo ni namna, ni condemnation packaged carefully ili isielewe, isionekane waziwazi. But you are being condemned. You are being held responsible for something you shouldn't be held responsible for. Why? Kwa sababu Yesu alikwisha maliza vyote hivyo. So that is how you are carried. Unabebwa. Utashi wako unabebwa. Ndivyo alivyobebwa Yesu. Kwa hiyo Biblia inavyosema Yesu, Ibilisi akamchukua Yesu akampeleka kwenye kinara cha hekalu, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jirushe hapo. Hakumchukua physically, alimchukua kwa namna hiyo ya dhamira, ya will. Alikuwa anaimanipulate will yake. Halafu akamwambia tazama, tazama, akamwambia tazama, kila kitu hapa nilicho ni cha kwangu. Yaani alimuonyesha picha kufumba na kufumbua. Unafikiri alimuonyeshaje? Alimuonyesha physically? Alimuonyesha katika namna ya Ya maono, nataka kusema vizuri, namna ya maono. Kwa hayo maono yapo kwenye nafsi sasa. Kwa akamchukua in terms of the soul, akamuweka kwenye hayo mambo. Kwa hiyo akaona. Ndivyo inavyokuwa. Mtu ili aweze kupokea kitu cha namna ya rohoni, anachukuliwa ili aone. Sasa kwa hiyo kuna wakati mwingine unachukuliwa bila wewe kutaka, ndio hizo kwenye ndoto na maono. Lakini mara nyingi sana Mungu amekupa wewe kutaka kuchukuliwa kupitia neno la Mungu. Yaani wewe sasa ndio unaamua kutafakari neno la Mungu. Unavyotafakari neno la Mungu wewe mwenyewe una transcend, una move from namna ya mazingira uliopo, unakwenda kule kwenye neno. Unatoka kwenye majira ya leo na nyakati za leo, unakwenda kwenye majira, kwenye neno ambako hakuna majira na nyakati. Yaani hiyo sio lazima uwe umelala usingizi. Unatoka kwa kutumia neno la Mungu. Unatoka kwenye maisha haya kwa kutumia neno la Mungu. Lile neno ndio njia yako ya kutokea. Huna haja ya kufanya vikorombwezo vya ajabu ajabu. Unazama kwenye neno, unatoka kwenye mwili, unazama kwenye neno, unatembea kwenye neno, unaona kwenye neno, unasikia kwenye neno, unatamka kwenye neno, unaona neno, unasikia neno, unatamka neno. Ndivyo inavyo work kwa kutaka. Kwa nilikuwa nasema Yesu lakini alichukuliwa ile wili yake. Nilichokiadmire pale ni kwamba katika kule kuchukuliwa hakupoteza kule kutaka kwake au kutokutaka. Hakuipoteza, yani hakusurrender ile will yake. Sasa compared to me kwenye ndoto, yani ninakuwa kwenye position ambayo tayari niko surrendered. Tayari mimi niko defensive, ni mshambuliwa, ni mshutumiwa, ni mlaumiwa, ni mshindwa tayari. Yani naweza nikaota kuna watu wanataka kunikamata na waniibie, tayari sina defense. Lakini kwa Yesu at that moment alikataa, akasema imeandikwa, akasema imenenwa, akasema imeandikwa. Alikuwa katika perfect position. Ile will yake haikuwa distorted, haikuwa corrupted. Kwa hata kama angekuwa naota asingekuwa mateka. Tofauti ya kwake na ya kwangu, mimi inapotokea hiyo hali huwa inatokea nikiwa katika hali ya mateka most of the times. Mara chache huwa inatokea nikiwa katika hali ya control, yani mimi mwenyewe. I don't know. Yani no, in that dream au in that vision nakuwa naamua na nina nguvu na nina uwezo wa kufanya vitu au kutokufanya vitu. Mara chache inatokea, lakini mara nyingi ndo kwamba nimeshakuwa mateka, ninakimbizwa, ninashindwa, nimechelewa, yani I'm not in control of the situations. Tutaendelea sehemu inayofuata.